Tu ni kusogea hapa, hutatozwa hela wala chochote. Ni swala la imani na Yesu atakutendea muujiza. Hebu sema amen. Asante sana. Nitakuwa na dakika kama 15, ila naomba unisikilize vizuri. Najua muda wetu umeendelea, leo ni siku yetu ya kwanza. Acha tuanze kwa kusalimiana. Kama dakika 15 nipe, alafu ndani ya dakika 15 watu wataponya na watafunguliwa. Hebu sema amen. Kitabu chetu cha Yohana mlango wake wa kwanza, na ujumbe wangu unasema ufalme wa nuru. Ujumbe wangu unasema ufalme wa nuru. Tasoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 6, palitokea mtu mmoja ametumwa toka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja ili aishuhudie ile nuru, na ile nuru, ili aishuhudie ile nuru, na ile nuru wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, kulikuwako nuru halisi katika ulimwengu. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Nimesoma Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4 anasema ndani ya huyo neno, anasema ndani ya hiyo neno ndimo ulimokuwamo uzima wa watu. Anasema ndani ya neno ndio ilikuwa nuru ya watu. Yaani hiyo neno ilikuwa nuru ya watu. Anasema na ndani ya neno ndimo ulimokuwamo uzima. Anasema nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Ukisoma mstari ule wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yesu Kristo ni nuru. Mahali popote anapofika anaanza kuangaza. Na ndio maana Yesu ambaye alikuwa ni nuru alikuja kwa ajili ya watu. Na Biblia inasema palitokea mtu mmoja alitumwa toka kwa Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyo Yohana Mbatizaji hakuwa nuru, yeye alikuja ili aishuhudie nuru, na hiyo nuru ndio iliyokuwa na uzima wa watu, ndio iliyokuwa na hatima ya watu, ndio iliyokuwa imebeba majibu ya watu. Yohana alikuja ili aishuhudie. Anasema kulikuwako na nuru halisi amtiaye kila mtu nuru. Yesu Kristo ni nuru. Anapoingia ndani ya mtu anatia nuru, na kama giza lilikuwa limekaa ndani ya maisha ya mtu lazima lianze kuondoka. Na ndio maana Yesu mahali popote anapofika ufalme wa giza lazima ufuate mkia. Na ndio maana tumemleta Yesu ambaye ni nuru kwenye anga hili. Hakuna uchawi utasimama, hakuna madhabahu zitakazosimama, maana Yesu ni nuru. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na ndio maana wote waliompokea Yesu, kitendo cha kumpokea Yesu, anasema kulikuwa na nuru halisi amtiaye kila mtu nuru akija katika ulimwengu. Kazi ya Yesu ni kuwatia watu nuru, na giza linaondoka, uasherati unaondoka, uzinzi unaondoka, uchawi unakimbia, maana huo ni ufalme wa giza. Kwa hiyo Yesu anapokuja anatia nuru ndani ya watu. Hebu sema amina. Na ndio maana ninausema ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru una nguvu. Hakuna mahali popote ufalme wa nuru unapofika giza linakaa. Na ndio maana mlokole ambaye ametia nuru, ambaye Yesu yuko ndani yake, akifika eneo lolote, hata kuzimu kunajua, hata wachawi wanaelewa, hata mapepo wanajua, hata magonjwa yanaelewa, hata chochote kinaelewa. Maana aliye nuru amekuja. Nataka nikwambie, hata kama kuna giza limefunika maisha yako, hata kama kuna giza kwenye biashara yako, hata kama kuna giza kwenye ndoa yako, Yesu akiingia ndani ya maisha yako, giza lazima liondoke. Hata kama amani haipo, hata kama uasherati umekaa ndani yako, unajua uasherati ni giza, lakini Yesu akiingia ndani yako, giza litaondoka, uasherati utaondoka, uchawi utaondoka, mizimu itaondoka, mapepo yataondoka, majini yataondoka, maana yeye aliye nuru akiingia ndani ya watu, Biblia Inasema kulikuwako na nuru halisi amtiaye kila mtu nuru. Jioni ya leo, mwanamke unasumbuliwa na dhambi, unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na uzinzi, unasumbuliwa na ulevi, ni kwa sababu nuru haijaingia ndani yako. Mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, giza litaondoka, uasherati utaondoka, kila kitu kitaondoka. Wengine mnaoa, mna watu wazuri, lakini kwa sababu giza limekufunika, unaenda na kila utakayemkuta, kwa sababu giza limekufunika.
Lakini Yesu
Nuru akiingia ndani ya maisha yako atakusaidia. Utakaa na mke wako vizuri, utakaa na familia yako vizuri. Wengine ni dada zetu
wazuri, mnapendeza kwa
kuonekana, lakini ndani yenu giza limewafunika. Ikifika usiku mnayoyafanya mnayajua, lakini nimemleta Yesu ambaye ni nuru, akiingia ndani yako aweza kukusaidia. Hebu sema amen, hebu sema amina kwa jina la Yesu, hebu sema amina katika jina la Yesu. Ndio maana walikuwa wanashangaa jana wakati watu wanaponya kwenye redio, watu wakawa wanashangaa kwamba ni kituko gani kinafanyika. Maana naomba kwa dakika chache, ni kwa sababu giza halijawahi kushindana na nuru hata siku moja. Magonjwa hayawezi kuhimili, maana ni ufalme wa giza. Nuru ikishafika lazima giza litoroke. Hebu sema amen, hebu sema amina, mtu wa Mungu. Hebu sema amen, ambaye nuru iko ndani yako, ambaye Yesu yuko ndani yako. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele, maana unaringa, na ndio maana tutamuona Yesu akiponya watu. Ndio maana walokole ni hatari. Nataka nikwambie rafiki yangu, unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na mizimu, unasumbuliwa na majini, ni kwa sababu nuru haijaingia ndani yako. Si wengine, Yesu ameingia ndani. Nikifika eneo lazima wafuate mkia, kwa sababu nuru inakaa ndani yangu. Yesu ni nuru. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina tena, hebu sema amina tena. Kuna watu wanaogopa wachawi, kuna watu wanashindwa hata kulala. Sikiliza nikwambie, juzi tu tulikuwa tumeenda na mchungaji Sumbawanga, na wakati tunafanya semina ndani, wakategeshea spika moja ikakaa nje, na wakati imekaa nje nikasema hapa ndio pazuri. Nikasema jamani, nasikiaga Sumbawanga kuna wachawi sana. Nikasema jamani, mimi niko hapa tu, naomba msogee. Lakini toka tumemaliza semina sijawahi ona mchawi yeyote akinisogelea. Na tulikuwa kwenye Sumbawanga ambao wanasema Sumbawanga ya wenyeji, ambao ndio kiini cha Sumbawanga. Ukisikia Sumbawanga ya wenyeji, maanake pale ndipo walipo, ndipo mamwene walipo, ndipo chifu walipo. Lakini nilikaa mahali pale wakawa wanafyata mkia. Kwa sababu nini? Ufalme nilioubeba sio wa kawaida. Hebu sema amen. Hebu sema amina tena. Hebu sema amina tena. Sema amina tena. Hebu sema amina tena. Hebu nikwambie kijana, unayesumbuliwa na dhambi, unasumbuliwa na washerati, unasumbuliwa na bangi,
na mambo ya ajabu ajabu, Yesu hajaingia ndani yako, na Yesu
ni kwa sababu akiingia ndani yako aweza kubadilisha historia yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wa nuru Bwana una nguvu. Giza kuona wapi giza likifika mahali ambapo nuru ipo, au nuru inapofika eneo popote ambapo giza lipo, ukiwasha tu tochi, hata kama kamwanga kadogo, lazima giza likimbie.
haiwezi kukaa. Wewe
Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hakuna kitu kinaweza kukaa. Maana nini? Ufalme wa nuru. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu mwenyewe. Anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani ya huyo neno, anasema ndani ya huyo nuru ndimo ulimokuwamo uzima. Uzima ulikuwa uzima wa watu. Nisikilize nikwambie, hata kama magonjwa yanakusumbua, ndani ya Yesu ambaye ni nuru akiingia ndani yako, magonjwa yataondoka. Hebu sema amen kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo nazungumza kwa habari ya ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru ukiingia ndani yako wataanza kukushangaa. Leo hii watu wanashangaa, hata ukipita eneo unaweza kunikadiria kwa kuwa ni mdogo, lakini nilichokibeba nacho usije ukajaribu, utaisha mapema. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina tena. Unajua kuna watu waga hawapendai kusikiliza. Mimi niko hapa my friend, nimefika toka siku ya Jumatatu, niko tu nalala hapo chini. Ukitaka kujaribu kama unanisikia, unaweza ukanitembelea pia, lakini yatakayo kukuta mimi sipo, ila unaweza ukanitembelea. Karibuni sana, nimeshafika. Unaweza ukaja ukatesi, na ndio maana mimi nina tabia ya kualika kama mnawasumbua wengine, na leo tafadhali niwaambieni sasa habari iliyopo nisikilize. Kuna watu wanasumbuliwa walali usiku, lakini nataka niwaambie ndani ya wiki hili mnapata ofa ya kulala bure kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mchawi ataruka kwenye anga hili, hakuna jini atakayekaa kwenye anga hili, hakuna uchawi. Hata kama ulikuwa ulali usiku.
Usingizi na kutangazia ukalale usingizi kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna wachawi ambao wataruka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna watu hawaelewi kwa nini nazungumza haya. Unaweza ukanikadiria ni mdogo, lakini ninajua ninachokifanya. Hebu sema amina. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Walokole sio wa kawaida. Mtu yeyote aliyempokea Yesu
Sio wa kawaida. Akifika
eneo lolote lazima akuheshimu kutaruke, hata haijalishi ni mdogo, anaweza kiumri, lakini aliyembeba ni mkubwa.
akawa mdogo
Hebu sema. Jioni ya leo sijajua unasumbuliwa na nini, sijajua ni giza gani limekaa ndani yako. Unafikiri ni mjanja binti, wewe ni mrembo mzuri kabisa, lakini mambo unayofanya ni ya kijinga. Sasa wenzako wajanja wamekuja kwa Yesu, ni afadhali ukakimbilia kwa Yesu. Wewe mtaani kwako kila mtu umezini, umezini, umepata faida gani? Wengine mnafanya matukio, unafikiri wewe ni mjanja uzuri, kumbe ndo shetani amekufunika, kumbe giza limekufunika. Wenzako tunakushangaa, wewe unajiona mshamba, yaani wewe unajiona huko, yaani unajiona huko vizuri, kumbe wengine tunakuona washamba, tunakuona wewe ni mshamba kwa sababu wewe Yesu hajaingia ndani yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unajua kuna wengine mnapita ambako wengine walishapita na wengine walishapitaga huko, kwa hiyo wanaona yale ni matakataka. Sasa wewe huko kule unalinga unasema mimi ndo mzuri. Wewe mzuri wapi dada? Wanakudanganya. Hebu sikiliza nikwambie, mpokee Yesu aingie ndani ya maisha yako na uzuri wako ukae kwa maisha yako. Wengine mmebahatika mna mume wenu, lakini mnachiti waume wenu. Kwa nini mnachiti waume zako? Maanake uliziki ile ni ufalme, ni giza limekufunika. Kwa nini una mume bado uliziki, lakini unao huku mara huku? Kwa nini hauliziki wewe mwanamke? Na wengine wanawake zao wazuri kabisa, hariziki, anatongoza utongoza ovyo. Hebu pona kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu nuru ingie ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Unamtesa hata mtoto wa watu, muda mwingine amwape hata za matumizi, lakini kakiongea kawala kamekumezea madawa, kameenda kwa mganga, kakisema tu unakuwa kama likondori chinga chinga tu unaenda. Hebu pona kwa jina la Yesu aliye hai. Nuru iangaze ndani ya maisha yako. Umesahau hata watoto wako, hata watoto wako wahudumie, ni kwa sababu giza limekufunika. Lakini Yesu akiingia ndani yako akili zitarudi. Hebu sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Unajua unawatesa watu, wewe mbaba wa heshima kabisa, unachomekea huko vizuri kabisa, alafu watoto unashindwa kuwapa hela za shuleni, unashindwa kuhudumia familia yako. Akiongea tu awala unajikokota zote, hata wewe mwenyewe unashindwa. Unajua hata kitimoto wewe mwenyewe hulaki, lakini wewe akizungumza tu awala unampeleka kale kitimoto. Huo si ujinga, sio ni giza, sio ondoke upone. Hata wewe mwenyewe una hamu na kitimoto, lakini akisema tu mwingine unaenda kununua kitimoto. Lakini hata familia yako umeacha watoto wako wanakula tu ndizi, wanakula vitu vingine, lakini wewe awala amekudanganya, maana amekumezea dawa, na dawa zenyewe ameenda kwa mganga wa kienyeji. Na ndio maana jana juzi nimezungumza kwamba waganga ni wadogo zake shetani, mambo wanayofanya sawa na shetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Jioni ya leo mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeteseka vya kutosha. Wengine ndio maana magonjwa hayaishi kwenu. Wengine ndio maana hamuna amani kabisa. Wengine ndio maana kila kitu kina, yani biashara haiendi, maana wewe ni kuonewa tu. Wakikutazama tu wanaloga maisha yako. Ufalme wa giza, maana giza haliwezi, dawa ya giza ni nuru. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.